Mambo vipi mtazamaji wetu, jambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Imeibuka kuwa dalili za mrengo wa Kenya Kwanza kupanga mageuzi ya katiba ili kumwezesha Rais William Samoei Ruto kuendelea kuhudumu kama rais wa Kenya hata baada ya miula yake miwili endapo atachaguliwa katika muhula wa pili kuweza kukamilika, ziliweza kudhihirika kuanzia kitambo. Wadadisi wa siasa wanasema kauli ya mbunge Salah Yakub ambaye ni mbunge wa Fafi kwa wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wanajadili kuhusu mikakati ya kugeuza katiba ili kumwezesha Rais William Samoei Ruto kuwania urais kwa miula miwili zaidi ni kutimia kwa juhudi ambazo zimekuwa zikiendelea tangia Rais William Samoei Ruto alipoapishwa. Kulingana nao, ishara ya kwanza ilikuwa hatua ya Rais William Samoei Ruto kuwanyakua wabunge 10 ambao waliweza kuchaguliwa kama wabunge huru, ukipenda independent candidate, na kuwarai kuunga mkono muungano wake wa Kenya Kwanza. Kwenye uchaguzi mkuu ulioweza kufanyika Agasti 9, jumla ya wabunge 12 waliweza kuchaguliwa kama wabunge huru, ukipenda independent candidate. Wabunge hao walitangaza kuunga mkono Kenya Kwanza baada ya kuungana na wabunge wa mrengo huo kwenye kikao cha kwanza walichofanya na Rais William Samoei Ruto mara tu baada ya kuapishwa kwake. "Tunashukuru ndugu zetu wabunge huru kwa kukubali kuwa sehemu ya familia ya Kenya Kwanza," Rais William Samoei Ruto aliweza kusema katika kikao hicho. Baadaye Rais William Samoei Ruto aliweza kuwakaribisha wabunge saba zaidi kutoka kwa chama cha United Democratic Movement, ukipenda UDM, kinachoongozwa na Seneta Ali Roba wa kutoka kaunti ya Mandera. Ijapokuwa chama hicho kilikuwa katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, viongozi wake walidai kuwa waliweza kushinikizwa kuweza kujiunga na muungano huo wa Azimio shingo upande. "Tumetangaza ushirikiano mpya na Kenya Kwanza. Lengo letu ni kuhakikisha tuko katika nafasi tutakayohakikisha watu wetu wanafaidika kutoka kwa serikali iliyo uongozini," akaweza kusema Bwana Ali Roba ambaye ni seneta wa Mandera alipokutana na Rais William Samoei Ruto. Ishara ya tatu ni hatua ya Rais William Samoei Ruto kuvamia ngome za kisiasa za kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na kunyakua baadhi ya wabunge waliokuwa wakimuunga mkono. Hilo lilidhihirishwa na hatua ya mbunge David Ochieng ambaye ni mbunge wa Ugenya kuongoza wanasiasa kadhaa kutoka eneo la Nyanza kutangaza safari mpya ya kisiasa kwa kumuunga Rais William Samoei Ruto mkono. Mbunge huyo alichaguliwa katika tikiti ya chama chake cha Movement for Democracy and Growth, ukipenda MDG. Mbali na hayo, wanasiasa wengine kutoka Nyanza wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero, aliyekuwa mwaniaji wa gavana katika kaunti ya Siaya Nicholas Gumbo, pia waliweza kutangaza kumwasi Raila Odinga na kuanza kumuunga mkono Rais William Samoei Ruto. Mielekeo hii inadhihirishwa kuwa juhudi hizo zilianza kitambo, hivyo matamshi ya Bwana Yakubu ni sauti tu kuhusu mipango ambayo imekuwa ikiendeshwa faraghani bila ufahamu wa watu wengi, aliweza kusema Bwana Oscar Plato ambaye ni mdadisi wa siasa. Anasema kuwa kuungwa mkono na wabunge wengi, hilo ndilo lililoiwezesha Kenya Kwanza kushinda nafasi ya uspika katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti mtawalia. Hili ni kupitia kuchaguliwa kwa Moses Wetangula na Bwana Amason Kingi kama maspika wa bunge na bunge la seneti mtawalia. Mdadisi huyo anasema kuwa upeo wa juhudi hizo ni hatua ya mrengo wa Kenya Kwanza tangaza kwamba vyama vyote tanzu katika mrengo huo wa Kenya Kwanza vitavunjiliwa mbali ili kuweza kujiunga na kuunda chama cha UDA. Kikweli, baada ya kutangaza hilo, baadhi ya vyama kama vile chama cha kazi CCK chake waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria viliweza kutangaza notisi ya kuweza kuvunjiliwa mbali, akaweza kueleza. Kulingana naye, hilo ni dhihirisho tosha kuwa kwa kuchukua uthabiti wa taasisi muhimu kama seneti na bunge la kitaifa, haitakuwa vigumu kwa Rais William Samoei Ruto kuweza kushinikiza mageuzi ya kikatiba ili kumwongezea mamlaka na muda wa kuweza kuhudumu. Hata hivyo, washirika wa Rais William Samoei Ruto wanataja kauli ya mbunge huyo kuwa maoni ya kibinafsi, wala hawana mipango kama hiyo. Hayo ni maoni yake kibinafsi.
Kenya Kwanza ni mrengo unaomruhusu kila mmoja kuweza kujieleza, aliweza kusema Seneta Samson Cherargei wa kaunti ya Nandi. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Kwa kawaida, jina langu nafahamika kama Unyancha Edwin.